Tunawashukuru tu kwa leo kuja hapa. Sisi kama wanafamilia wa Kitimtim Team tumeamua kuwa na project yetu ambayo itakuwa endelevu kama Mwenyezi Mungu akitusaidia. Lengo na madhumuni, tutakuwa tunadili na shule as Kitimtim Charity, tutakuwa tunawatembelea, tunawa-inspire kwa sababu tunajua kuna masuala ya kipaji na shule. Hivi vitu tungependa wanafunzi wavikazie, wasivisahau. Na pia kuhusu kuelimisha kuhusu mambo ya mtandao na shule. Mambo ya kimtandao ya jamii tunaona sana inavyoharibu wanafunzi. Na sisi kama wana Kitimtim tungependa kuchangia na kuwaelimisha hao wanafunzi kuhusu hayo maswala. Pia kuwasaidia vyakula, hata kuwalipia ada, hata kufanya chochote kile ambacho tunaweza kufanya. Lengo na madhumuni ni kuonyesha kwamba wasanii wachekeshaji wa Kitimtim tuko pamoja na wanafunzi. Kwa hiyo na Watanzania wengine tunasema asante kwa kutupa hii nafasi. Tunajua kuna wachekeshaji wengi sana wanafanya vizuri, sio kwamba wana Kitimtim ndo tunajua kuigiza ile mpaka moto unawaka, lakini
Yaani sana.
Watanzania wametupa nafasi hii. Kwa hiyo tunashukuru, na hii itakuwa ni moja ya kurudisha kwa jamii yetu kupitia wanafunzi. Tunawapenda sana wanafunzi. Na leo tumekuwa hapa kwenye hii shule ya sekondari ya Kambangwa tukishirikiana na Coca-Cola. Coca-Cola ndio wametuwezesha sisi hapa kufika hapa, kwa sababu nao wanapenda wanafunzi, wanapenda kusapoti elimu, wakasema watatusapoti na wamekuja hapa, tumekula biriani na wanafunzi, tumewagawia vitu vyakula. Kwa hiyo tunasema asante sana Coca-Cola na wasanii wote wa Kitimtim.
Okay. Leo ongea. Shwari.
Fresh kama kawa.
Uko poa eh? Hongera sana mzee, kazi nzuri.
Asante sana.
Challenge ni nyingi so far, tuambie kuhusiana na hicho pia baby.
Baby?
Maybe.
Ah, maybe. Ah, no, challenge ni. Yani kila kazi ina challenge. Kwa hiyo hivi vinavyotokea kwangu ni kwa sababu tu naivaa character, alafu ile character ninayoivaa imeonyesha mafanikio makubwa. Laiti kama ningekuwa nafanya afu haina mafanikio, watu wasingekuwa wanaongea. Kwa hiyo kawaida tu. Yeah.
Okay. Tuliona moja kati ya interview zako ulizungumza kwamba ule uhusika wa kike ambao unaovaa unapata deals nyingi sana. Tumekuona umevaa nini kitu kama bra, ili trend sana ile picha, na ukaahidi kwamba kuna picha zingine zinakuja.
Yeah. Yeah.
Ni kweli ulikuwa serious au ilikuwa ni comedy ulizungumza?
Kikubwa ni kwamba wanafunzi inabidi waelewe, wasome vizuri, na wakisoma elimu itawafikisha mbali.
Tunaomba ujibu swali.
Elimu ikiwafikisha mbali wanaweza kufika kwenye mafanikio ambayo wazazi wao na familia zao kiujumla inahitaji.
Tutawasaidia.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa wanafunzi wajitahidi sana.
Na wasome kwa bidii.
Ulichukuliaje ile alivyoonekana Stan Bakora kama anatoboa kitovu kama mtu ambaye unavaa uhusika wa kike?
Wamekula biriani. Wamekula biriani.
Next time tutazungumzia, ila leo tukideal na ndugu zetu hapa, wadogo zetu, itamata zaidi.
Yeah, watoto.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Labda la nyongeza kidogo katika hilo, ushawahi kujutia pengine kuvaa husika ambao pengine unavaa labda kazi ukajutia kufanya?
Hapana kwa kweli, kwa sababu ni kitu ambacho nimeumbwa nacho. Naamini kwamba Mungu alinipa kipaji ambacho mtu kwa nini asimpe mwingine akanipa mimi? Kuna watu wengi wanatamani kufika hapa nilipofika, lakini hawajafika. Lakini mimi Mungu amenipa hicho kipaji, kwa hiyo nakitumia vizuri, na ndio maana unaona kinanifanikisha. Laiti kama ningekuwa na kipaji cha kuigiza alafu nikaenda kufanya kazi garage, nisingekuwa kama hivi hapa leo nilivyo. Kwa hiyo Mungu amenipa kitu ambacho nimekifanyia kazi na kimenifikisha hapa. Yeah.
Okay, kitu gani cha msingi ambacho pia wanafunzi umewahasa wajivunia hasa kutoka kwako, kwa sababu najua wanakuangalia mara ndio mashabiki wako wakubwa.
Yeah. Yeah.
Kitu gani kabisa ambacho wazingatie kutoka kwako?
Wanafunzi wazingatie kujiamini, kuto kusikiliza maneno ya watu. Kama mtu unahisi una kitu unahitaji kukifanya, bora ukifanye. Alafu chengine ni kuhusiana na mitandao. Siku hizi kumekuwa kuna mambo mengi sana mitandaoni, kuna vitu vingi sana vinaendelea. Kwa hiyo mimi kikubwa nawaambia tu wawe smart. Yaani wawe smart jinsi ya kutumia mitandao, yani wasishawishike, sijui mtu anakuja anamwambia hivi, anafanya hivi nini. Kwa kikubwa ni wazingatie masomo, lakini kwenye mitandao hakuepukiki. Kwa hiyo wataingia, wakiingia wawe makini na hiyo mitandao.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilichowalenga zaidi, kwa sababu mimi ni kijana ambaye nimetokea kwenye mtandao, nimefahamika kwenye mtandao, na hata hapa nilipofikia mtandao ndio ulikuwa una nguvu kubwa sana ya kunifanya mimi niwe hivi. Kwa hiyo ni najua yani na experience kubwa kuhusiana na mtandao, niambie kitu.